Hawana huruma, hawana utu, wagomvi. Wanamuona mdada yuko hapa kanisani wanatumika naye, na ni hao hao wanaoimba naye sifa. Wakitaka kuoa wanachukua mdada kutoka Kimara. Mmeona hii kesi inapokuwa ngumu, si mnaielewa hii ngoma? Najaribu kuwaza, huyu Peter huyu mimi naimba naye huku kweli, Peter kweli? Hakuna Peter huyu. Peter utatusamee, kimekuramba. Bwana tusaidie sana. Yaani unajaribu kuwaza, Peter hakuniona na nywele nabadilisha kila siku, hakuniona. Peter hayupo, katokomea, kaenda kuleta mdada kutoka Bonyokwa, na amekuja naye anaishi naye, ndoa inatangazwa, wanaoana, mdada yupo anaendelea na Bwana. Wakati ule anaendelea na Bwana, jamii nayo ilivyo na macho inamwambia umri umeenda, tafuta mtu uzae naye. Kana kwamba mtu wa kuzaa naye unamkuta pale kwenye kituo cha daladala, yupo tu, namwambia oya, twende tukazae mwanangu. Bwana tusaidie sana. Hawa wadada wanakutana na presha kubwa. Msiwatazame, naomba niangalieni tu mimi, kwa sababu mimi ndio naijadili hiyo mada. Nyie nitazameni mimi hapa. Kelele zinakuwa ni nyingi, kwa sababu ndani yeye mwenyewe ana kelele zake binafsi. Si mnaelewa hicho kitu? Kama wao wana kelele zao, ndani mwenyewe ana kelele, umri unaenda. Ukimwangalia ni kisu amenyooka,